Aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Ndugai amefariki. Taarifa za kifo chake kimethibitishwa na spika wa sasa wa bunge hilo la Jamhuri ya Muungano, Dr. Tulia Ackson. Kadhalika, Rais Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa watu wa kwanza kutoa salamu za rambirambi, ambapo kupitia mtandao wa kijamii wa X ameeleza na mnukuu, "Nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatoa pole kwa familia, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, watumishi wa Bunge na wabunge wote aliotumikia nao akiwa spika wa bunge letu, wananchi wa Kongwa, ndugu, jamaa na marafiki. Tuungane pamoja kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kuwaombea familia, ndugu, jamaa na marafiki uvumilivu, faraja na moyo wa ibada katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina." Kwa hiyo hii ilikuwa ni ujumbe wa rambirambi ulioandikwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, na viongozi mbalimbali wametoa salamu za rambirambi. Hata hivyo, ni muhimu kuangalia tukio hili la kifo chake kwa muktadha mpana, na ndiyo hasa lengo la makala hii, kwa sababu tayari wakati taarifa hizo za kifo cha Spika Ndugai zilizotangazwa, kuna vijimaneno vya hapa na pale vimeanza kujitokeza, na hili si la kushangaza. Kifo cha Spika Ndugai kimetokea katika kipindi kigumu kabisa katika historia ya Tanzania. Tanzania imegubikwa na siasa za chuki, siasa za visasi, siasa za kukomoana. Kwa hiyo si ajabu kikitokea kifo kikubwa kama hiki, kifo cha mtu maarufu kama yeye, kuhusishwa kwamba labda kuna mkono wa mtu, labda kuna namna fulani, hata kama hakuna hisia kama hizo. Na hili liwe funzo kwa watawala wetu. Hizi siasa za visasi, siasa za kukomoana, siasa za kuumizana, ni rahisi mtu kunyooshewa kidole hata pale ambapo huhusiki. Kwa hiyo ni rahisi watu kutengeneza stories hapa kusema kwamba oh, labda pengine Spika Ndugai ilikuwa hili, Spika Ndugai ilikuwa lile, kwa sababu tu zama hizi imekuwa ni kama sera ya kitaifa kukomoana, kuumizana, kuwindana, kutekana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hili ni funzo na ni muhimu pia kutambua, na hili linaweza kuwa funzo, si vyema kumsema marehemu, lakini mambo pengine mawili makubwa ambayo Spika Ndugai atakumbukwa kwa bahati mbaya, kwa sababu mtu anatakiwa ukifariki ukumbukwe kwa mazuri, lakini kwa Spika Ndugai kwa asilimia kubwa mengi atakayokumbukwa nayo si mazuri, na haya tutayaeleza kwa kifupi katika makala hii fupi. Na niseme tu kwamba makala hii ni ya mwanzo kwa sababu tukio limetokea leo na si rahisi kufahamu kila lililojiri kuhusiana na kifo hicho. Kwa hiyo JasusiTV itaendelea kufuatilia kwa undani zaidi kufahamu ambayo pengine yako nyuma ya carpet na vitu kama hivyo, na kama kawaida tutayaleta hapa kwenu ili kuwafahamisha, maana hiki chombo ni kwa ajili ya kuwatumikia nyie. Kwa hiyo moja ya mambo kuna mambo makubwa mawili kuhusiana na Spika Ndugai ambayo inaweza kubaki kama legacy yake. Legacy ni ile kitu ambacho kinabaki baada ya kuondoka. Mwalimu Nyerere alifariki miaka kadhaa iliyopita, 1999. Wengine walikuwa hawajazaliwa Mwalimu Nyerere alipofariki, lakini mpaka leo Nyerere anakumbukwa. Kuna vijana hawamjui, lakini wanaambiwa Nyerere alikuwa mtu wa namna fulani, kwa sababu mambo aliyoyafanya huko nyuma mpaka leo yanaonekana. Kwa mfano sisi wa Tanzania zaidi ya milioni 60 tunaongea Kiswahili kwa pamoja. Ni nchi pekee duniani ambayo inaunganishwa na Kiswahili katika namna ambayo sisi tunakielewa. Kenya wanaongea Kiswahili lakini Kiswahili chao ni kibovu. Huko Uganda ndo hivyo, si Rwanda, si Burundi, vurugu mechi. Lakini moja ya legacies za Mwalimu ni swala la lugha ya Kiswahili, lakini pia yale mambo ya umoja na mshikamano ambayo sasa hivi kuna jitihada kubwa za chama alichokiasisi mwenyewe cha CCM kuvuruga huu umoja na mshikamano, na huyu Ndugai mwenyewe ni victim wa haya mambo ya umoja na mshikamano. So vitu gani viwili vya msingi ambavyo vinaweza vikakumbukwa kuhusu Ndugai? Kimoja, sio kikubwa sana, ni kwamba Juni 6 ya mwaka 2022 alilazimika kujiuzulu uspika.
Katika historia ya Tanzania hii ilikuwa ni rekodi ya kipekee. Alilazimika kujiuzuru uspika baada ya siku chache kabla ya kujiuzuru huko kunukuliwa akisema, akitahadharisha kuhusiana na sera ya ukopaji, na kimsingi alikuwa akimkosoa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu ukopaji, na akasema kwamba huku kukopa kuna siku nchi itapigwa mnada, kwa sababu tunakopa, mama ameenda huko akakopa na hiki na kile. Basi baada ya kutoa hiyo hotuba, baada ya kusikika, nadhani ilikuwa kama mahojiano hivi, baada ya kusikika yale ikawa vurugu mechi, shinikizo likawa kubwa, na kwa mujibu wa taarifa waliokuwepo, watu wa mfumo walimfuata Ndugai na kumwambia anatakiwa ajiuzuru. Hii ilikuwa ni muda mfupi tu, haukuwa muda, ilikuwa ni muda mfupi kimsingi baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mwaka mmoja baada ya kuingia madarakani. Kwa hiyo alikuwa miongoni mwa wahanga wa kwanza wa utawala huu alikuwa ni Spika Ndugai. Pengine hakustahili kusema aliyosema, lakini katika nchi inayoamini katika utawala bora hakuna ubaya wa mtu kukosoa, na uzuri kwamba alichosema kilikuja baadaye kukanusha, kusema kwamba hizi pesa, Rais Samia alisema kwamba tunakopa hizi pesa sio kwa ajili ya kushona sare za harusi, ni kwa ajili ya miradi ya kimaendeleo. Kama mtu akishasema kitu mkimjibu, si anakuwa imeisha. Yale yale ya Gwajima juzi hapa akasema, akakosoa utekaji, makanisa yamefungwa, vurugu hivi vitu vina athari, kwa sababu likitokea la kutokea watu watanyoshewa vidole na huwezi kukwepa lawama kama reaction zako zinakuwa hazieleweki. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo Spika Ndugai atakumbukwa ni kule kukosoa kwake kulivyopelekea kufukuzwa, lakini yeye alikuwa ni muhanga wa mfumo aliyokuwa akiutetea, na hii ni legacy nyingine. Wakati wa utawala wa Rais Magufuli, Spika Ndugai alikuwa ni miongoni mwa watu waliowezesha mambo mengi yasiyopendeza. Kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Spika Ndugai alihusika moja kwa moja na wale wabunge waliokuwa wanaitwa COVID-19. Kwa kutumia ubabe wake aliwezesha wale wabunge kuwepo kwa muda wote. Bahati nzuri, takriban asilimia kubwa wamejaribu kugombea ubunge kupitia CCM wamepigwa chini. Kwa hiyo ni kama wamepata malipo ya kile walichostahili kwa walichokifanya dhidi ya Chadema. Lakini kama kuna jambo ambalo lilitia doa sana utawala wa Spika Ndugai ni vitendo alivyomfanyia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Alimnyanyasa hata baada ya kupigwa risasi, alivyonusurika kufa, akamzungusha kuhusu mafao yake, akakataa kugharimia matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Wakati Mheshimiwa Lissu yuko matibabu huko Ubelgiji, akasema kwamba huyu mtu ni mtoro, kwa hiyo hastahili mafao. Sasa leo ni marehemu. Yule Lissu ambaye walijaribu kumuua yupo, ndiyo yuko jela, lakini yuko hai. Kuna kitu hapa watu wanatakiwa wajifunze. Ndugai anastahili kuwa ni lesson kuhusu haya mambo ya ubabe, mambo ya kuoneana, mambo ya kufanyiana chuki na visasi na vitu kama hivi. Sio mambo mazuri, kwa sababu sisi wote kama wanadamu ni wapita njia. Kuna siku wale tuliokuwa tukiwanyanyasa watakuwa wanatushangaa baada ya mabaya tuliyowatendea. Kwa hiyo moja ya legacy zisizopendeza za Spika Ndugai ilikuwa ni jinsi alivyotumia uspika wake. Kwanza alikuwa na kauli ambazo zilikuwa hazipendezi ndani ya bunge, ubabe mwingi. Miongoni mwa wahanga wakubwa wa Spika Ndugai ni pamoja na Mheshimiwa Godbless Lema, mara kadhaa walikumbana Mheshimiwa John Heche wakati huo akiwa bunge, walinyanyaswa sana na Spika Ndugai. Lakini pia wabunge mbalimbali wa upinzani. Upinzani kwa kweli haukuwa na amani katika kipindi cha Spika Ndugai. Lakini kuwa fair kwake, kwa sababu pia ni marehemu, inabidi tusimseme sana. Kuwa fair kwake kwa kiasi kikubwa hakujawahi kuwa na spika wa maana katika bunge hili letu, kwa sababu huko nyuma kulikuwa na Mzee Msekwa ambaye naye alikuwa anawapelekesha wapinzani. Yaani alikuwa ni mtu fulani ambaye alitumia ule uspika unafanya mtu anajiona kama Mungu mtu. Kuna ubabe, watu wanatolewa ovyo na vitu kama hivyo. Akaja marehemu Sita, huyo naye akawapelekesha watu vurugu mechi, naye yuko wapi? Naye amefariki. Kwa hiyo spika wa pili Sita amefariki. Kwa hivi miaka ya karibuni, kwa sababu kuna Adam Sapi ambaye alikuwa spika wa huko nyuma naye alifariki. Kwa hiyo ni spika wa tatu nadhani ambaye tumempoteza. Kwa hiyo kwa msingi kifo hiki kinapaswa kuwa kusave kama kumbukumbu kwamba ubabe, siasa za kuoneonea watu, at the end of the day sisi wote tupo safarini, na marehemu Ndugai ametangulia na wengine wapo safarini. Kwa hiyo ni muhimu kudumisha mshikamano, kupendana, kuacha visasi, kuacha chuki. Lakini kwa kumalizia makala hii, Ni muhimu yanayojiri sasa yanaanza kujitokeza, kwa sababu tayari kuna vijimaneno vya hapa na pale kwamba oh bwana, unajua urais unakaribia sijui na nini. Vitu kama hivi vinajitokeza kwa sababu ya hali iliyotokea nyuma, na pengine if save kukumbushana. Kwa mfano, katika kipindi hiki tunachoendelea nacho, kuna mwenzetu Tanzania mwenzetu ambaye kosa lake ni kuongea yale ambayo katiba inamruhusu kuongea. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu yuko jela zaidi ya siku 100, anateswa kwa kutumia haki yake ya kikatiba kusema aliyofanya. Pengine watawala wetu watumie kifo hiki cha Mheshimiwa Ndugai kutafakari haya yanayofanywa dhidi ya Mheshimiwa Lissu. Lakini kwenye Biblia tunaaswa kwamba tusisherekee mabaya yanayowakumba tuliofarakana nao. Kwa hiyo tunamwombea pumziko la milele marehemu Ndugai. Asanteni na kwaherini.